Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na shukrani za dhati kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Kwa mara nyingine tena tumekusogezea story ambayo inamuhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, Nasibu Abdul Juma, wengi tukimfahamu kama Diamond Platnumz, Dangote, Chibu, mtu fulani mwenye vitu vyake mjini, unajua. Ni mmoja kati ya watu ambao yani wanasema usipomtaja, unajua usipomsema, unakuwa kuna vitu tutakuwa labda unavitaka kwake, kwa sababu ana lifestyle fulani hivi ambayo yani haiwezi kapita siku hajafanya kitu watu wakamtazama, wakamzungumza, yani wakafanya chochote juu yake. Sasa kama unakumbuka jana ilikuwa ni ile show kubwa ya Wasafi Festival katika uwanja CCM Kirumba jijini Mwanza, na kiukweli watu wa Mwanza big up kwao, wamejaza uwanja. Miongoni mwa show ambazo zimefanya vizuri toka Wasafi wameanza, Mwanza imevunja rekodi kwa sababu Mwanza imekuwa na watu wengi kupitiliza kutokana na rekodi ambazo wamezitoa Wasafi kama Wasafi. Wanasema Mwanza watu nyomi, wanasema nyomi fulani vile hatari. Wanasemaga ni miongoni mwa mikoa ambayo ukipeleka burudani ni burudani kweli, basi hawezi kukuangusha. Ni lile jiji la samaki, jiji la miamba. Du! Mnatisha wazee, hongereni kwenu. Kwa hiyo kwa rekodi ambazo wamezitoa Wasafi, Mwanza ilijaza kiasi kikubwa. Kwa hiyo na imani kama watu walijaa wengi uwanjani, hata mtonyo umeingia mtonyo mwingi zaidi kuliko mikoa mingine. Sasa kitu ambacho kimetokea kwa bosi ambaye amefanya mpaka leo tukawa tunaizungumzia Wasafi Festival ni Diamond Platnumz, kama unakumbuka, kama unafahamu kwamba ndiye mmiliki wa Wasafi Media, na Wasafi Media ndio wanaorun tamasha la Wasafi Festival. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia boss lazima tumtaje Chibu, ndiye amefanya yote haya. Sasa kama unakumbuka jana tulikufahamisha kuhusiana na ile story ya wifi mtarajiwa kuja Tanzania, yule Tanasha Donna Oketch ambaye ni mtangazaji kutoka kule nchini Kenya katika radio moja inaitwa NRG Radio iliyoko Mombasa. Na alikuja akafika Dar es Salaam, akapanda ndege, baadaye akaja Mwanza, akafika Mwanza tukaona ameenda kwenye show amehudhuria. Sasa kitu ambacho mapicha picha kwanza alianza jana, kipindi bwana anamsubiri, bwana akaanza kuposti, yupo katika hotel moja inaitwa Wag Hill iliyoko jijini Mwanza. Akaanza kuposti akasema, yani niko hapa, kuna upepo mzuri, I'm waiting for my baby, sijui hivi na hivi. Yani unajua si tu Chibu kwa sababu ni maarufu, lakini hata wewe hapo ulipo unajua ile upo sehemu fulani vya kula bata afu unamsubiri bebi wako, lazima utakuwa unajishaua shaua fulani. Tena kama unayemsubiri ni mtu ambaye unampenda naye anakupenda pia, kujishaua lazima kuwepo. So hiyo moment ilitokea kwa Chibu, akawa anarekodi zile video clip, anaposti anasema anamsubiri bebi wake sijui nini. Muda ule Chibu anaposti kule bibi mama, wa Kenya wanaitaga bibi, yani bibi ya mtu tunasema hivyo. Tanasha naye akawa anaposti, ndo alitoa kile kichambo kama unakumbuka, kichambo fulani hivi, kichambo ambacho hakijaitokea kwa wanawake wa Chibu wote, kuchamba mafans wa Chibu au watu ambao wanakuwa wanamwataka kusema kwamba oh, ana umbo baya sijui hivi na hivi. Mambo yakawa mengi. Tukaona baada ya hapo Tanasha alifika Mwanza. Baada ya pale, kama unakumbuka, zikaanza tena kusambaa baadhi ya video clips zikionyesha kwamba wako wanakula bata sehemu fulani, wanatembea tembea katika mitaa tofauti tofauti jijini Mwanza. Na mtamba watu wameumation sana ambao unafahamika walikuwa sehemu moja inaitwa Nyanshana, unajua. Kule Nyanshana kuna kimlima fulani hivi, kwa kama vile wanaendesha vile vipikipiki vyao huku wanapeana malove, madavidavi fulani hivi, mabusu na manini, makoyo pengine hivyo kawa wanakulana mate, vitu fulani ambavyo vilikuwa vinatokea. Na si kwao tunajua moments mnapokutana mtu na mtu wake afu mmemisiana, lazima bwana vitu fulani vitokee. Kwa hiyo kwa kuwa wao ni maarufu na wamekuwa wakiviposti, ndio maana hivi vitu watu wanakuwa wanaona labda kama ni vigeni au iko hivi, lakini katika maisha ya kawaida mambo kama haya yanatokea. So baada ya zile video clip kusambaa, baadaye ndio usiku wake ikafanyika Wasafi Festival. Sasa Waswahili wanasema kwamba katika mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke aliyopo nyuma ambaye anaelewa nini anatakiwa kufanya. Na asilimia kubwa ya wanaume wengi waliofanikiwa, wale wanawake walio nyuma yao, ujue ni kweli wanawake fulani ambao wamesimama na wamesimamia misingi yao kufanikisha yale mafanikio ya waume zao. Kwa hiyo kwa Tanasha tumeona ni kweli ameanza vizuri. Sasa kuna video clip ambayo inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha bwana mkubwa Chibu Dangote akiwa anahesabu mabilioni madolale. Ni pesa nyingi kiasi fulani, hatujajua tathmini yake imefika shilingi ngapi, Lakini na wala hajasema na hajaposti kusema kwamba anatuhesabia zimefika shilingi ngapi, ila ameposti tu kuonyesha jeuri ya pesa. Unajua unapokuwa na kitu lazima uonyeshe jeuri. Sasa Chibu anaendelea kuonyesha jeuri ya pesa, kitu ambacho sasa kimeendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii na watu kuuliza, Diamond, sawa unatuonyeshaga hela, lakini mbona hizi pesa zimenanii sana? Yaani hapa pesa hapa mama, inakuwaje yani? Ile video inamuonyesha Diamond akiwa na Belea pembeni, unafahamu kwamba ni kile kinywaji ambacho anakitangaza. Alafu hapa pembeni ana kiglasi chake na ile chupa ya Belea. Alafu hapa kuna mapesa, mavibunda ya pesa. Inaonekana ndio pesa ambazo zimepatikana jana katika Wasafi Festival Mwanza CCM Kirumba, baada ya show watu kujaza nini na nini, ndio zile pesa ambazo zimepatikana. Alafu kwa pembeni mwanadada Tanasha Donna Oketch, Mrs Chibu wanamuita mke mtarajiwa Diamond Platnumz, amekaa kwa pembeni pale, amechill, yuko anajirekodi, anajisnap nini na nini na nini na nini. Afu kama vile hana habari kabisa na kile ambacho mumewe anakifanya, kile ambacho mchumba wake anakifanya, bwana wake, kwa sababu kuna watu watasema oh, mume sijui na nini hivyo yani. Kwa hiyo amekaa pale pembeni ana Diamond anahesabu zake zile pesa, alafu Tanasha kama hana habari vile. Sasa baada ya kuposti vile, Tanasha yuko zake busy na mambo yake. Alafu mwisho wa siku Diamond akaposti kile video, alafu akaandika kwamba The Life of Lion, working time, muda wa kazi, Tanasha Donna, afu akawatag na ile hoteli aliyopo inaitwa Wag Hill. Kitu ambacho kimefanya watu wakasema du, yani Diamond hata kama mbona kwa Zari kufanya hivi, mbona kwa Hamisa hujawahi kufanya hivi? Ina maana huyu mwanamke amemchukua akili kiasi gani mpaka anapokuwa hadi anahesabu pesa yupo naye pembeni, anapokuwa anafanya hivi yupo naye pembeni, kitu ambacho kimeonyesha kama vile ni jeuri fulani alionao Diamond kutaka kumuonyeshea huyu mwanamke kwamba mimi nina pesa au ikoje, au anaonyeshea labda maadui zake au imekuwaje. Sasa watu wengi sana wamejiuliza maswali mengi kuhusiana na hichi ambacho amekifanya, lakini jibu analo yeye peke yake, kwa nini amefanya hivi, na ni ngumu sana kumuuliza mtu kwa nini umefanya hivi wakati pesa ni yake na ni starehe yake. Kwa hiyo ni jambo la kuvumilia tu. Miongoni mwa watu ambao wamecomment katika posti hiyo ni baba yake ambaye ni mume wa mama yake, Mama Dangote, anaitwa Rad Jones, kama unamfahamu yule anko tunamuitaga Uncle Ral. Amecomment akasema tumuoe huyu Tanasha Donna, nitume mimi Kenya anko. Diamond ambacho amemjibu baba yake akasema kwamba wewe unajua kiasi gani naisubiria Faza tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018 Lions Wedding, kwamba ile ndoa ya Simba vile ambavyo anaisubiria. Kwa it means kwamba hichi kitu kiko serious kabisa kwa Diamond kuweza kumuoa Tanasha, na ndio maana hata babake alivyo comment kwamba tumuoe huyu, Diamond amejibu wewe mwenyewe unajua baba jinsi ambavyo naisubiria hii issue ya kumuoa Tanasha tarehe 14 mwezi wa pili. So tumuombe heri tu kwa hichi ambacho anakifanya. Lakini kupitia posti hiyo ya Mihela ambayo ameposti, watu wengi sana ambao wamecomment wanasema kwamba du, ama kweli umetuweza Simba. Harmonize ameweka kama vimoji fulani vya kamdudu fulani hivi, lakini Rayvanny amecomment akasema ah, Platnumz wanyoshe tu, ameishia hivyo. Edo Kumwembe amecomment akasema mdogo wangu unataka kuniambia katika followers wako wote hakuna majambazi? Acha hizo tabia. Faiza Ali underscore amecomment akasema kwamba napenda sana michezo ya pesa, du umeniweza dogo. Kuna mtu mwingine anasema ungekuta Zari ndo anaongwa hizo pesa, du tatizo Zari una kiburi, mwisho wa siku pesa zimekutoka zinaenda kwa mtu mwingine. Kuna mtu mwingine anasema Misa, kama ungeweza kutulia leo hii pesa ingekuwa yako. Ona mwanaume anavyoonyesha jeuri ya pesa mbele ya mwanamke. Kuna mtu mwingine anasema mimi sina utimu, lakini unachokifanya Diamond sio kitu kizuri. Kuna watu hawana hata shilingi 1000 ya kuweza kununua ugali, wewe leo hii unaposti mabilioni. Du, haya bwana tunyoshe. Kuna mtu mwingine anasema usijione umefika duniani, kaburi linakusubiri. Kuna mtu mwingine amesema Diamond wewe sio kwa misifa hiyo, kwa nataka kutuambia hizo ndio pesa zilizopatikana. Huyu mwingine anasema mamae, du, sio kwa mipesa hiyo, mbona pesa nyingi sana. Huyu anasema demo anahangaika na selfie tu, hela kama azioni vile, alafu kumbe mwisho wa siku anazihitaji. Huyu mwingine ameandika kwamba anayejua dai kapagawa akili kidogo ni nani? Maana simuelewi. Amepagawa, anajua anawakomesha madem zake, kumbe anajikomoa yeye mwenyewe. Atakufa kwa ngoma huyu jamaa jamani, naombeni mumsaidie, mwisho wa siku mumpe counseling. Huyu mwingine anasema mwisho wa siku Diamond utakufa wewe, acha ubahiri. Ubahiri tena kwenye pesa yake jamani. Huyu mwingine anasema du, ama kweli umetuweza, sio kwa mipesa hiyo, kumbe Mwanza mmetisha. Safari hii watu wameichukulia kama story sana kutokana na yupo pembeni na Tanasha nini, lakini Tanasha anaonekana kama vile hazitaki pesa, sijui kwa sababu gani, au labda naye ana mtonyo mwingi. Na kama unakumbuka, miongoni mwa vitu ambavyo dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz, alifanywa interview akasema ni kitu gani ambacho anakipenda kutoka kwa Tanasha, akasema kwamba ni utajiri walionao kwa Tanasha. Kwa hiyo jamani, msimtolee sana macho mkifikiria labda Angetoa macho sana kuona zile pesa. By the way, inasemekana anatoka katika familia ya kitajiri sana, kwa hiyo kwake si shida. Mwisho wa siku Tanasha amekuja ameposti picha baada ya ile video Diamond kutrend, yeye ameposti picha katika ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha fulani hivi. Diamond amevaa nguo nyekundu anatembea, afu Tanasha ameshikwa mkono. Alichokiandika akasema hivi, they don't understand what we have. They don't know that we didn't plan this. Only God knows why he brought us together. Only God knows why he brought us together. Yani kitu ambacho kama vile anawamaanishia Watanzania, watu ambao mnaendelea kumtukana na kumfuatilia, hamuelewi ni kwa nini labda Mwenyezi Mungu amewakutanisha na hamuelewi ni nini kinaendelea kati yao, lakini Mungu pekee ndiye anayejua. Kwa mwisho siku mtajiumiza wenyewe, wenye kumtukana sijui ana umbo baya, sijui wenye kumtukana na nini, kama vile mnajisumbua, ila Bwana ndo ameshamuelewa na mwisho wa siku anahesabiwa mipesa mbele yake. Du, ni wanaume wachache sana wenye jeuri ya pesa kiasi hichi, afu anazionyesha mbele ya baby mama pale, kinakuwa ni kitu kizuri. By the way, pesa ni nyingi. Inaonekana Mwanza show iliyofanyika ni kubwa sana. Mwanza, watu wa Mwanza wamejaza sana ule uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo ametaka tu kuonyesha mapato ambayo amepata jana, tofauti na mikoa mingine ambapo amepita hajaonyesha chochote kwamba amepata kiasi gani, amekuaje, lakini kwa Mwanza ndo ameonyesha, na hajasema kwamba zile pesa ni za show, ila kwa kile kitu ambacho kimetoka kufanyika jana na tunaona zile pesa, ndio maana tunasema ni pesa za show. Lakini kwani kwa nini anaonyesha? Ila nikwambie tu, ukiwa na chako proud na chako, na ndio maana naye yuko proud nacho na ameposti. Kwa hiyo wanaumia sijui, lakini mwisho siku watu Instagram kama povu yamewatoka hivi, wanasema Chibu acha jeuri, unajishaua sijui nini, mambo yamekuwa mengi, lakini yote ni yote, anajua yeye ni kwa sababu gani ameposti. Kama ameposti kwa sababu ya kumuonyesha baby mama wake, it's okay. Kama ameposti kwa ajili ya kuonyesha mafansi wake, it's okay. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha kila ambacho kinatokea katika vitu tofauti tofauti katika maisha ya mastaa, katika vitu tofauti tofauti, kila ambacho kinatokea katika dunia ya leo. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Mwendokasi TV. Mimi naitwa Tuma, kwa heri.
Guys, we're in Mwanza and we having good time. If you don't have good time, fuck yourself. We young, rich and famous and sexy by the way.
Hey, IWK, rudisha kwa chini.
Kama mnavyonijua, ujinga sina ushauri nao. Kula zangu ili hapa kikinuka kwa mamake sizami. Wanataka mashauzi wasivae, watajua wenyewe.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.